Kwingineko, mtazamaji, kanisa la AIPCA limelaani vikali kisa cha wabunge wawili kutoka kaunti ya Kiambu wanaodaiwa kuchochea watu wasiokuwa waumini kuvuruga ibada ya kanisa eneo la Gatundu Kaskazini iliyohudhuriwa na Rais William Ruto. Kulingana na Kasisi Gabriel Kanjiri, kanisa lina ushahidi wa kutosha ikiwemo video inaonyesha kuwa wanasiasa hao walihusika katika ghasia hizo. Aliongeza kuwa viongozi hao waliwatumia vijana na washirika ambao hawakufahamu kilichokuwa kikiendelea kutekeleza uhuni huo. Kanisa hilo pia limekashifu utumizi mbaya wa vitambaa vya baraza la wanawake AIPCA wakati wa kisa hicho.
Kutoka ukuwe rais.
Saa zingine ni msumbufu, lakini
We firmly ask those members of politicians who came and disrupted the church service to apologize to members of AIPCA and also to apologize to our Heavenly Father, because they have not only offended members of the church, but only they have offended God Himself, who is the owner of the church.